Now, many of you may view the tortoise as a harmless animal, but as strange as it may sound, a conflict has arisen between tortoises and a section of residents of the county of Baringo. Now, farmers in Sagasagik area have invented what is being considered a unique torture mechanism to get rid of tortoises destroying their crops. KTN's Kamche Menza has that story.
This is what Joseph Cheruiyot wakes up to every morning in his 2-acre farm, going through his farm to get rid of any tortoises he says more often than not destroy the beans plantation in the farm. And once he finds any, he collects them and confines them at one point.
Kiamuka mimi napata karibu 20 hivi. Kwanza wanaanza chini hivi, mbegu hii zinakula yote hii, hii yote hii.
He tells us that this number of tortoises is what he collected in the morning and that he confines them in this manner for at least 6 days just to keep them off his beans before he releases them, as they believe that once they go, they never come back.
Sasa nikipendua hivi na hasa hao hapo shamba hiyo. Sasa inatoroka nje. Sasa wengine pia naingia tena.
He says he has been grappling with this destructive tortoise for over 10 years now, as even fencing will not help, as they will always find their way in the farms.
Kwanza ukipanda shamba kidogo, wawili tu wakiingia kama nusu eka hivi, ile kubwa kubwa, huwezi pata kitu. Huwezi.
Hasara ni kubwa sana, maana mtu tuseme amepanda kama eka moja ya maharagwe, huwa saa ile hao wanyama wa chakula anatarajia kama gunia 4 hivi, na wakivamia anaweza pata tu kilo 15.
Hii nafanya kazi ya
A number of farmers face the same challenge. Christine Cherono and Samson Chibon also share the same predicament. They say that's the only way to get rid of the animals and sometimes carrying them out of their farms.
Na marako yangu namaliza. Lakini hapana hii peke yake ni mingi hii chela yake.
Kama hizi sasa inatoa hizi sasa, ndio marakwe sasa. Kama ingepata hivi ingekuwa afadhali, lakini ndio anakulanga hizi zote, inabakiza hii miti peke yake.
Sagasagik Assistant Chief Kipkoech Cherono argues that in the year 2006, KWS officers collected and relocated a number of the tortoise in the area. Though up to date, they have not seen such other exercise, even as the population of the animal continues to multiply.
Lakini walikuwa wanasema ikiwa wanaona wakulima wanahitaji sana watolewe hizo vitu, wanasema wakulima wasanye hiyo hao wanyama, alafu waite KWS watakuja chukua ama waone vile watafanyia.
It's one of the rare animals that one would associate it to destruction, though contrary to many who view the tortoise as a harmless, lazy and slow animal, residents of Sagasagik village find the tortoise as a thorn in the flesh and an enemy within, that each day they wish they would find a solution, now afraid that farmers may do away with beans farming if a solution won't be forthcoming.
Lakini nyinyi nakuja hapa alafu nyinyi na sisi kuchukua hii yote. Sasa mwambia serikali nakuja chukua.
Kamche Menza, KTN, from Baringo County.